Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunapokuwa tumefungwa. Kwa hiyo hilo ni kubwa, waombe tu wajiandae sasa kutusapoti kwa msimu mpya ambao unakaribia kuanza mwezi wa Agosti mwishoni, kama sio mwezi Septemba mwanzoni.
Yes, ni Abasi Ali, meneja, si ndio?
Huyu ni mratibu.
Mratibu.
Baskuka.
Mratibu wa Simba Sports Club akithibitisha juu ya kuvunjwa kwa kambi ya machampioni hao wa kandanda nchini Tanzania, lakini akiahidi kwamba watarejea kwa kishindo. Watarejea kama walivyoondoka wababe, basi watarudi na ubabe wao na watakuwa na focus sasa na msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda nchini Tanzania 2021 2022, bado haijulikani kwamba utaanza lini, bado hatujui, lakini itoshe kusema kwamba Simba amevunja kambi na dirisha la usajili liko wazi bana. Kwani kuna tetesi zote ambazo umesikia kwamba nani na nani huenda wakaonyeshwa mlango wa kutokea katika klabu ya Simba?
Wapo wachezaji wengi ambao wanamaliza mikataba. Sio tu mlango wa kutokea, manake wanamaliza mikataba lakini bado hawajafahamu hatima yao itakuwaje, kama wanaongeza, hawaongezwi au mazungumzo kwanza, sijui.
Au vipi? Yep.
Lakini as far as I know,
Miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao,
Kennedy Juma ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba unaisha.
Kennedy Juma.
Pia Miraji Athmani ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba unaisha.
Aha. Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza, na maswali ya msingi sana ambayo nitahitaji.
Ibrahim Ajib ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba unaisha.
Kennedy Juma,
Salama.
Kennedy Juma, alafu kuna Ibrahim Ajib,
Yeah. Miraji Athmani.
Ajib, alafu kuna Miraji Athmani, Miraji Athmani.
Yeah.
Hawa ni mikataba yao ndio inamalizika msimu huu.
Mikataba japokuwa kuna wakati nilisikia Kennedy Juma ameanza mazungumzo ya mkataba mpya, lakini sija confirm kama wameshaingia mkataba mpya au la.
Bado hatujapata. Aha.
Ya, ila hao wengine nafahamu mpaka sasa hivi bado mazungumzo ya mkataba mpya hayajafanyika.
Kwani watatu tu? Ni watatu tu ambao mikataba yao kwa wewe unavyofahamu.
Kwa mimi ninavyofahamu. Yeah.
Anwar, wewe unajua nani nani? Ah. Mkude bado ana mkataba mrefu.
Wewe unajua?
Eh? Hapana, mimi sina waulize nyie.
Wewe unajua wengine? Ah, okay. Nikajua labda nawe una
Unajua kuna watu ambao wanafanya biashara za udukuzi kwa sababu jana pia katika pitapita zangu kwenye mtandao nika pata taarifa moja hivi na muhusisha Meddie Kagere, ikisemekana kwamba anaomba kuvunjwa mkataba wake, labda wafanye mazungumzo ya kuweza kuvunja mkataba wake, sijui. Lakini hebu tuachane na hilo la Kagere kwanza.
unadhani nikwambie kitu kimoja hapo hapo kwa Meddie Kagere.
Yes.
Unajua mshambuliaji wa daraja la Meddie Kagere na muda ambao anaupata kwenye kucheza ni wazi unaweza usimtoshe.
Yes.
Na huwezi kuwalaumu Simba kutokana na kwamba nature ya washambuliaji wengine wawili ambao wanacheza kwenye nafasi ya Meddie wako kwenye daraja moja. Kwa hiyo utamwacha nani nani apate muda mchache wa kucheza, nadhani hiyo ndio inakuwa changamoto. Umeona mchezaji aliyecheza dakika chache kuliko wote katika nafasi ya ushambuliaji Simba ni Chris Mugalu.
Yes.
Kacheza dakika chache kuliko John Bocco, kacheza dakika chache kuliko Meddie Kagere, lakini ye huyo huyo Mugalu amemoutscore Kagere. Ye huyo Mugalu amekuja kupitwa dakika ya mwisho goli moja na John Bocco baada ya penalty ya dakika za mwisho dhidi ya Namungo.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa nature ya ushindani katika nafasi ile ni kubwa na rotation lazima iendelee kuwepo. Kwa hiyo kwa Kagere pia akiamua kuomba kuvunja mkataba, namuelewa pia kwa sababu anakuwa frustrated na kutokucheza.
Okay.
Top scorer wa Premier League for two consecutive seasons anakosa nafasi ya uhakika kuanza kwenye timu, sio kwa sababu ya ubaya wake, no, ila ni kwa sababu ya washambuliaji wengine waliopo pale nao ni kama wapo katika same same level.
Yes. Kupata changamoto kubwa sasa.
Mtu ambaye unamwona kabisa kaja msimu wake wa kwanza Mugalu, lakini kama outscore Meddie Kagere, japokuwa kacheza mechi chache kuliko hata Meddie Kagere. Kwa hiyo unaweza kumuelewa kwa nini Kagere anaomba kuvunja mkataba, ni kama ni kweli.
Ni out of frustration, kwa sababu yeye nature yake au mapenzi yake au mchezaji yoyote wa kaliba yake angetamani kuwa anacheza week in week out. Ni sawa sana sasa hivi ukaleta mchezaji ambaye atakuwa na quality ya Chama katika nafasi ya Chama, alafu aanze kupokezana kucheza. Wazi kabisa mchezaji ambaye atafurahia hiyo ni yule ambaye amefika, kwa sababu yeye atajiona anapata nafasi ya kucheza, lakini yule ambaye alikuwa amesimika ufalme wake na anaanza kuona kuna mechi anatolewa, lazima awe frustrated.
Kuna mmoja lazima Atakuwa frustrated.
Kwa hiyo I can understand kama Meddie Kagere atakuwa ameomba hicho kitu, naweza nikamuelewa pia.
Tukirudi kwa wachezaji ambao mnaniambia kwamba mikataba yao inaelekea ukingoni, wachezaji hao watatu, beki wa pembeni Gadiel Michael, mkataba wake ukoje?
Gadiel. Yeah, naye nilisikia hilo swala, lakini nadhani walianza mazungumzo ya mkataba mpya. Yeah.
Gadiel naye mkataba wake ulikuwa unaelekea ukingoni.
Yeah, walikuwa wanaelekea ukingoni, lakini nilisikia wameanza mazungumzo ya kumwongeza mkataba.
Okay. Kwa wachezaji hao ambao mmewataja, nafasi zao mnadhani zipo katika kikosi cha Simba ama kitu ambacho chenye afya kwa wachezaji hao pengine ambacho watapaswa kukifanya kwa mchezaji ambaye anaona mbali?
Kwa wachezaji hao,
Kipi chenye afya kwake? Akae kuongeza mkataba kusalia Msimbazi ama anaweza akaangalia changamoto mpya?
kwa quality au gap ambalo limewekwa kati ya wachezaji hao na wachezaji ambao wanapata nafasi kwa maana ya kikosi cha kwanza, kuna gap kidogo kubwa, lakini kama kusalia, maanake inabidi wafanye kazi sana kuconvince mwalimu, na bado kumbuka, unaweza ukasalia na vile vile ukakosa muda wa kucheza na ukaendelea kupunguza thamani yako, kwa sababu thamani ya mchezaji mara nyingi inakuwa anapopata muda wa kucheza, na ndio maana hata vilabu vingine vya kawaida vinauza wachezaji ambao mara nyingi cheza na wametengeneza namba nzuri, lakini kama upate nafasi, manake huwezi kuonyesha kile ulicho nacho.
Yes.
Kwa mchezaji kama Miraji Athumani, tunajua uwezo wake, tunajua msimu wa kwanza alivyoingia, lakini amekuwa na majeruhi ambayo yamerudisha nyuma sana maendeleo yake.
Yes.
Kwa hiyo mimi kama ningekuwa kocha wa Simba, Miraji Athumani ningeweza kumpa nafasi kwa sababu ana uwezo wa kuendelea.
Kuhusishwa ambao ni Chama, Larry Bwalya pamoja na Miquissone. Kuuza wote watatu kwa wakati mmoja, nadhani sijasikia bado issue ya Manula.
Manula vipi? Manula hajavikuna vilabu vikubwa barani Afrika.
No, unajua kila kitu kinaenda na time. Dirisha ndo kwanza limefunguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akajitokeza yoyote katika muda wowote. Lakini kwanza tutazungumza possibility hao ambao tayari tumesikia tetesi zao. Kwa hiyo ndio maana nakwambia itakuwa ni hatari kuuza wote watatu kwa wakati mmoja. Lakini inaweza kashangaa pesa ukiuza mchezaji mmoja pesa yake ikafund transfer season yako. Kwa mfano, let's say unasikia ofa ambayo inazungumzwa juu ya Luis Miquissone. Ni ofa ambayo inazungumzwa takriban inafika kwenye 1 billion. Kama inafika 1 billion, mimi nadhani kabisa na naona inaweza ikafund budget ya transfer ya Simba kwenye transfer window hii.
Okay.
Kwa hiyo hilo pia wanaweza kaliangalia. Lakini kingine inafuata determination ya mchezaji mwenyewe, anahitaji kuendelea kubaki, anahitaji kuondoka, hivyo ni vitu ambavyo vinaenda kuangaliwa. Lakini hapo hapo ukimaliza hapo nakuja kuiangalia Simba yenyewe. Inataka kuendelea kuwa feeder club kwa sababu tuzungumze tu ukweli, Simba bado ataendelea kuwa Simba ni feeder club kwa vilabu vya Afrika ya Kaskazini, mind you.
Yes.
Wakina Zamalek, wakina National Ahli, Simba bado ni feeder club kwa vile vilabu. Hana ubavu wa kushindana na vilabu vile kifedha. Kama vikiwa serious kama vinataka mchezaji kutoka Simba, wanaweza kalipa ofa ambayo Simba anazungumza. Na ndio maana unaona ofa ambayo Simba anaweza kaitem kwa mchezaji, wao wakaona ni kawaida. Ni kawaida kwa Al Ahly kutumia hata dola milioni 3 point something kununua mchezaji. Sisi Tanzania hatuna mchezaji wa gharama hiyo kwa ukanda wetu. Kwa hiyo expect kwamba Al Ahly kama wako serious wanaweza kumchukua. Hiyo lakini pia itategemea na mchezaji kutaka kuondoka, lakini pia Simba wenyewe kama atakuwa yuko tayari kumwachia kwa sababu yuko kwenye mkataba.
Yes.
Simba anaweza kaamua kwamba hatuuzi, bado yuko ndani ya mkataba.
Hatuwezi, yeah.
Miquissone alisaini mkataba takriban miaka 5 nadhani.
Ndio.
Huu ni msimu wake wa pili.
Na amekuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye squad.
Yes. Kwa wao wenyewe wanaweza kaamua kwamba kulingana na goals ambazo tumeziweka kwa msimu ujao, hatuko tayari kumwachia yoyote.